Asilimia 99 ya matukio yanayotokea katika wilaya hii ya Tunduru ni ya wafugaji kuwachokoza wakulima. Sababu ndio mkuu wa wilaya, lazima nieleze. Sio kwamba wakulima hawawachokozi wafugaji. Matukio yapo na tumeyachukulia hatua, lakini it's just 1%, ni 1% peke yake. Ukisikia pana matukio 100 huko, watu sio wamekatana, wamepigana, ukifuatilia chanzo unakuta 99% ya matukio ni mfugaji alilisha kwenye shamba la wakulima, wakulima wakaenda kuomba kuzungumza naye, na mfugaji akakataa kutoa ushirikiano. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matukio ya namna nitakupatia mfano, bahati nzuri wafugaji wako hapa, nitakupatia mfano wa tukio la juzi lililotokea pale Lijombo, kijiji cha Lijombo Mbesa. Walikuwa na kundi la ng'ombe karibia 300. Kwa hiyo wakaondoka na ng'ombe takribani 50 kwenda nao kijijini ili wakazungumze na diwani na mtendaji wa kata na wengine wakaenda pale. Wale ng'ombe wakawekwa kwenye uwanja wa mpira. Ni utaratibu wa kawaida kwamba ng'ombe wako wamefanya madhara, wenye eneo wamekuja, ukiondoka na wale ng'ombe hutapatikana. Yeye dhamana yake ni ipi? Yeye amelima, wewe umelisha, serikali ipo. Kwa hiyo mkulima anatumia busara kwamba twende kwenye serikali. Walipofika pale kwenye serikali, serikali ikatafuta vijana wakatujulisha wilayani kwamba pana mashamba yameliwa, lakini mifugo 50 imeletwa hapa na wakulima na wale wafugaji. Na wafugaji wako huru pale. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wale wafugaji walipiga simu, wakawaita wafugaji wenzao kutoka Mbesa, wakapanda kwenye mapikipiki, wakatua na zile pikipiki pale kijiji cha Lijombo. Diwani anawaita, diwani wa kata, wakampatia maneno ya kusezungumza. Wakaenda moja kwa moja kwenye ule uwanja, wakachukua ile mifugo kwa nguvu, na wakaanza pia kuwapiga wale wananchi. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna wananchi 7 ambao wako pale hospitali ya Mbesa, watatu mpaka sasa hivi hawazungumzi na wamepigwa juzi, mashamba yao yameliwa, wamejaribu kutafuta haki kwa utaratibu wa kisheria. Kuna kitu kinaitwa impunity, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio kinataka kujengwa kwenye wilaya ya Tunduru. Hii ni Tanzania, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Tanzania ina sheria, ina utaratibu. Tutakapokuwa na kikundi cha watu ama kundi la watu ambalo litataka kukaa katika eneo fulani bila kufuata utaratibu wa kisheria, tutakuwa na vurugu, tutakuwa na mauaji. Mambo ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndiyo ambayo wewe kila siku umekuwa ukitusisitiza wasaidizi wako, tuhakikishe eneo letu inakuwa salama. Pale Mbesa pana kijana mwingine pale, yuko pale wiki ya pili sasa. Yeye wafugaji hao aina wa Wamang'ati wamemkuta kwenye shamba lake, wakalisha mifugo kwa nguvu, alivyowahoji wakaanza kumpiga. Kwa hiyo walimpiga piga hiki kichwa kikawa kama tikiti maji. Alafu wamemvunja mkono mara 4. Alafu mkono wa kushoto huu umevunjwa mara 4. Wamemvunja kidole hiki. Alafu mkono wa kulia wakakata hivi vidole vitatu vya huyo kijana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juzi tena pale Rukara, kijiji cha Rukara, wafugaji wamepotelewa mifugo yao, wakaenda kwenye kijiji cha Rukara, wanauliza mifugo yao imeenda wapi. Wananchi wale hawajui, hawako kule kwenye mazizi ya wafugaji. Wale wananchi wakaanza kupigwa. Wale wananchi wamepigwa sana. Mwananchi mmoja amepigwa pigwa kwenye fuvu, akapelekwa Mbesa. Mbesa wakasema hatumuwezi. Amepelekwa Ndanda, Ndanda wakasema hatumuwezi, huyu ni wa Muhimbili. Ndugu kwa sababu hawana uwezo, wakamrudisha pale kijijini kumpeleka kwenye mganga wa kienyeji. Amepasuliwa pasuliwa ubongo. Wa pili naye kapasuliwa pasuliwa ubongo. Watatu kavunjwa mkono mara 5.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya ni matukio machache kati ya mengi sana ambayo ningeweza kuyazungumza.